Shauri dogo la jinai namba 3 la mwaka 2022, Emmanuel Ernest Kagongo dhidi ya Inspekta Jenerali na wenzake lilikuwa limeitwa katika mahakama ya Korona ya hapa Kinondoni kwa ajili ya uchunguzi wa kifo cha marehemu Stella Moses ambaye inadaiwa alijinyonga akiwa mahabusu ya kituo cha polisi Mburahati siku ya tarehe 20 Disemba mwaka 2020. Shauri hilo leo lilikuwa limekuja kwa ajili ya kuendelea kusikiliza ushahidi wa mashahidi watatu ambao walikuwa ni kamishna wa polisi Ramadhani Hamisi Kingai, Dr. Praxeda Ogweyo na Profesa Mwakigonja, hawa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, ambao ni mapatholojia na ambao kwa namna moja ama nyingine walishiriki kufanya uchunguzi wa kifo cha marehemu Stella Moses kwa maana ya postmortem siku ya tarehe 25 na tarehe 28 ya mwezi Disemba mwaka 2020. Sasa kwa bahati mbaya Ramadhani Kingai hajafika mahakamani leo kwa mara ya pili mfululizo, licha ya kwamba hati za wito zilizotolewa na mahakama zilimfikia na alikiri upokeaji. Lakini hata hivyo shauri hilo limeshindwa kuendelea baada ya Mheshimiwa Hakimu Lugemalila kupatwa na udhuru na hivyo kushindwa kufika mahakamani. Kwa hiyo shauri limeahirishwa mbele ya Mheshimiwa Janet Kaluyenda mpaka siku ya tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2023 litakapokuja kuendelea na usikilizwaji wa hayo mashauri na wa hao mashahidi ambao tayari summons zimeshatolewa kwa upande wao. Lakini vile vile tumekusudia kumueleza hakimu husika atakapokuwepo sababu za kwa nini shahidi Ramadhani Hamisi Kingai ambaye ni kamishna wa polisi kwa nini mara ya pili leo anashindwa kufika mahakamani bila sababu zozote za msingi, na tutataka mahakama iweze kuchukua hatua kwa sababu wito wa mahakama unapotolewa ni lazima uheshimiwe na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio yaliyojiri leo mahakamani, waandishi wa habari.
Okay. Kutokufika kwake kunasababishwa na nafasi aliyonayo kwa sasa ya DCI.
Kama nilivyosema kwamba kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza, hakuna mtu aliye juu ya sheria, watu wote ni sawa. Kwa hivyo unapoitwa mahakamani huitwi kwa cheo chako, unaitwa kwa nafasi ambayo unahusika kwenye kesi husika ili uweze kuja na kuisaidia mahakama kwa kile ambacho ungependa kukisikia au kukijua kutoka kwako. Kwa hiyo wito unapotolewa, wito halali, ukakaidi, kwa mujibu wa sheria zetu ni kosa na unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria utakapokutwa na hatia ya kuidharau mahakama.
Okay. Kwa nafasi ambayo unayo na uelewa ulionao kisheria, ikatokea asifike kabisa kabisa kama ambavyo ilikuwa inakusudiwa, inakuwaje?
Ndio maana tumekusudia, kwa sababu bahati mbaya leo hakimu husika anayesikiliza shauri hili hakuwepo kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake kama tulivyoambiwa na karani wake. Lakini atakapokuwepo, Mwenyezi Mungu akijalia, siku ya tarehe 30 ya mwezi Juni mwaka 2023 tutamueleza Mheshimiwa hakimu kwamba kumbukumbu za mahakama zinaonyesha kwamba shahidi Ramadhani Hamisi Kingai ni miongoni mwa mashahidi ambao wanatakiwa kufika mbele ya mahakama yake na aweze kutoa ushahidi wake. Lakini pia kumbukumbu hizo za mahakama zinaonyesha kwamba leo ni mara ya pili shahidi huyu afiki mahakamani na bila taarifa nyingine zozote za kwa nini anashindwa kufika. Sasa kwa mujibu wa practice ya sheria na kwa mujibu wa sheria zetu ni kwamba mtu anaposhindwa kufika mahakamani pale ambako anatakiwa kufika anakuwa amefanya kosa, labda awe na sababu za msingi zilizo nje ya uwezo wake na zinazokubalika kisheria, ndio anaweza akaepuka adhabu ya mahakama. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria kama nilivyosema awali, na sheria zetu zinamtambua rais tu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ndio ana kinga pengine ya kutokushtakiwa, lakini hana kinga ya kutokutoa ushahidi pale anapotakiwa kutoa ushahidi mahakamani. Na katika hili DCI, yani ukurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, sio swala ambalo linaweza likawa ni kinga dhidi ya mtu anayeshika ofisi hiyo ya kutokuja mahakamani kuitikia wito wa mahakama. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni dharau kama dharau nyingine, labda tu kwa kuna maelezo mengine ambayo mahakama itakubaliana nayo ya kutokufika kwa shahidi huyo mahakamani kama alivyoitwa.
Okay, labda kwa ku revise, kurudia nyuma, tupatie taarifa kidogo. Tumeona Mambosasa alifika kwa ajili ya kutoa ushahidi wake, na pengine utufahamishe Mambosasa ujio wake ni nafasi ipi ilimsababisha aweze kufika na kutoa ushahidi wake kwenye kesi hii.
Tunapozungumza kifo cha marehemu Stella Moses, ni lazima ukumbuke kwamba kilitokea mwaka 2020, na wakati huo Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam alikuwa ni Lazaro Mambosasa, na aliyekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni wa kipolisi ni Hamisi Kingai. Sasa utaona kabisa kwamba kifo hiki kimetokea ndani ya mkoa wa Kinondoni wa kipolisi specifically, ambako Kingai alikuwa ni mkuu wa polisi. Lakini pia tukio hili limetokea ndani ya jiji la Dar es Salaam ambako Lazaro Mambosasa alikuwa ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kwa hiyo alihusika katika namna moja ama nyingine kutoa taarifa za kifo cha huyu marehemu ambacho kilitokea mikononi mwa polisi kwenye kituo cha polisi cha Mburahati. Na Ramadhani Kingai kama kamanda wa polisi naye alihusika kwa sababu vyombo vya habari vilimnukuu akisema ni kweli marehemu amejinyonga akiwa katika kituo cha polisi cha Mburahati na amefanya hivyo kwa sababu ya madeni. Kwa hiyo sisi kama waleta maombi hapa, kwa maana ya wakili wa mleta maombi Emmanuel Ernest Kagongo, tukaona ni vyema kwa sababu mahakama sasa inachukua nafasi yake kuja kuchunguza kifo hiki, Ramadhani Kingai aweze kufika na aweze kuthibitisha yale ambayo aliyasema mwanzoni kwamba marehemu kifo chake cha kujinyonga kilitokana na madeni mengi. Kwa hiyo tutataka kujua kwamba madeni mengi yanaweza yakasababishaje mtu ajinyonge, na hata kama yanaweza yakasababisha kujinyonga, kwa nini akajinyongee polisi? Lakini pia aweze aieleze pia mahakama kwamba kama swala la madeni, polisi inahusikaje na masuala ya madeni, kwa sababu masuala ya madeni ni masuala ya madai ambako polisi hawataki kujihusisha nayo hata kidogo. Sasa uhusiano huo ulikuwaje mpaka marehemu akafika kituo cha polisi akawekwa mahabusu na baadaye akajinyonga kwa sababu ya hayo madeni, kama ambavyo shahidi Ramadhani Kingai aliwahi kuzungumza hapo awali akiwa anatoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunatarajia akija ataisaidia mahakama kuweza kujua ili kumbukumbu ziweze kukaa sawa sawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.